Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Alhaj Hemed Suleiman Abdullah ameendelea kuwakumbusha wazazi na walezi kuhakikisha wanasimamia vyema vijana wao katika kufuata maadili ya Kiislamu kama ilivyoamrishwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Alhaj Hemed ameyasema hayo alipokuwa akiwasalimia waumini wa Masjid Almarhum Muhammad bin Dhahir uliopo Bububu Skuli mara baada ya kumaliza ibada ya sala ya Ijumaa.
Niombe sana wazazi wenzangu, walezi, kina baba na kina mama, tujitahidi katika kuhakikisha tunasimamia misingi ya dini ya Kiislamu. Neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi tusiikufuru.
Mapema akitoa hotuba katika sala ya Ijumaa, Ustaz Twalib Abdalla Twalib amewataka waumini wa dini ya Kiislamu na Wazanzibari kwa ujumla kuhakikisha wanatumia maneno mazuri katika maisha yao ya kila siku ili kudumisha upendo baina yao. Amesema kuwa Uislamu umeweka utaratibu maalum wa kuzungumza baina yao na kuwalea watoto wao katika maadili na mafundisho mema ili kuwafuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kupata ujira ulio mwema hapa duniani na kesho akhera.
Na sisi tujitahidi katika mazungumzo yetu, tuwe tunazungumza maneno mazuri ya kuwapa watu wengine faraja, ya kuwapa watu wengine nguvu. Tutakapokuwa tuna mazungumzo mazuri baina yetu, basi umoja wetu utaimarika, mapenzi yataimarika, udugu utaimarika, kila kitu kitaimarika. Lakini maneno yakiwa mabaya baina yetu, urafiki utavunjika. Baina ya msikiti huu na msikiti ule, basi mapenzi yataondoka, mahaba yataondoka, mapenzi yataondoka. Maneno mazuri yanatengeneza kila kitu.